Yo, ikiwa ni siku nyingine tena ambapo tunakutana kwenye kipindi chetu kizuri kabisa cha Uhai, ambapo issue hii hapa tunazunguka nayo mtaani, tunaenda kusema na wana, tunaona wanasema nini katika Uhai. Siku ya leo niko na issue moja ambayo inasema kwamba ni kitu gani cha kwanza kabisa ambacho wewe unakifanya pale tu unapoamka, alafu uniambie ni kwa nini ni kitu hiki hapo na sio kitu kingine. Niko na washikaji hapa, utawafahamu then utasikia tunaenda kuzungumza nini na tutapata majibu hapa hapa. Bana, mambo vipi?
Poa mzima.
Wa afya issue zinasemaje?
Salama tu.
Kwanza kabisa unaitwa nani?
Naitwa Happiness Bishubo.
Yeah, Happiness. Brother hapa sijui unaitwa nani?
Faustini Sylvester.
Faustine, mambo yako poa eh?
Shwari.
Okay. Mwanangu hapa ni aje?
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dennis Audax.
Sasa leo washikaji, mimi na issue moja ambayo inasema kwamba ni kitu gani ambacho huwa mnakifanya pale tu unapomwenda kinakuwa the first kuliko vitu vingine vyote. Nitapenda kusikia nyinyi majibu yenu kutoka hapa. Najua kila mtu ana kitu ambacho anakifanya. Siwezi kufikiria kwamba mtakuwa na the same thing kwamba mnakifanya, kwamba ukiamka unafanya hiki na yule anakifanya kile kile. Anyways, nianze na kaka. Kitu gani cha kwanza kabisa ambacho wewe unakifanya pale tu unapokurupuka kwenye shuka?
Napokurupuka kwenye shuka, kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu, kutoka hapo naenda kazini, kazi yangu bodaboda.
Okay, fine. Ukiamka kitu cha kwanza unamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini unamshukuru Mwenyezi Mungu unapoamka tu?
Sababu ndo anayenilinda, kitu cha kwanza. Ndo mtu ambaye ananilinda, mtu wa kwanza. Bila kumshukuru Mungu siwezi kujisikia sawa.
Okay, fine. Brother anasema kitu cha kwanza yeye anachokifanya anapoamka ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo mtu peke yake ambaye anamlinda kwenye safari zake nzima za siku. Dada, wewe hapa unatuambia nini? Kitu gani cha kwanza ambacho wewe unakifanya pale tu unapoamka?
Mi nikiamka asubuhi, kitu cha kwanza huwa napeleka salamu zangu kwa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Namsalimia, alafu ndo naweza kuongea na mwenzi wangu kwa sababu mimi nimeolewa.
Okay, fine. Wewe ni mke wa mtu.
Ndio.
Okay. Kwa nini kitu cha kwanza unamshukuru Mwenyezi Mungu? Kuna watu najua ukiamka tu kitu cha kwanza unakuta anashika simu yake angalie kama kuna missed call, kuna message. Kwa nini wewe kitu cha kwanza kinakuwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu?
Nina imani kwamba kulala kwangu na kuamka kwangu ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo basi inabidi kwanza nimshukuru, alafu nikabidhi siku mbele ya Mwenyezi Mungu, nijikabidhi mimi mwenyewe, nimkabidhi mume wangu, niwakabidhi hata watoto wangu, alafu ndo tuanze kwanza mambo mengine.
Okay, fine. Issue kubwa hapa hivi kwa sasa hivi tumeipata mpaka sasa ni ile kumshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani kitu cha kwanza unachoamka, wadada hapa ameniambia kwamba ni anamshukuru pia Mwenyezi Mungu. Kaka wewe hapa unatuambia kwamba issue gani ya kwanza ambayo unaifanya pale unapoamka?
Kwa upande wangu mimi issue ya kwanza kwanza nikikurupuka tu kwenye shuka lazima nitazame simu yangu imeingiza.
Ngoja ngoja nikufuate kwanza. Yaani unapoamka kitu cha kwanza unashika simu. E bana, hii noma sana, tumsikie.
Yaani kitu cha kwanza lazima nishike simu yangu kujua nini kimeingia.
Okay.
Kwa sababu isitoshe kabla sijalala lazima nilikuwa na chat na wana, si unajua? Kiutu uzima nini lazima nijue nani kanitafuta, nini katuma message nini, lazima nikague simu yangu. Kitu cha kwanza.
Kwa nini unashika simu? Yaani kwa nini usifanye labda maybe kama sister hapa ama brother pale unamshukuru Mwenyezi Mungu then unashika simu yako? Kwa kitu gani ambacho kinakushawishi hasa ukiamka tu ushike simu?
Asi unajua mimi kwa mfano nipo single yani. Si unajua eh? Sasa usiku kwanza kabla sijalala lazima ni chat na baby baby, si unajua eh? Sasa lazima niangalie asubuhi katuma nini, kaweka nini ili nijue.
Baby face.
Si unajua?
Ah, noma sana. Bana, brother ananiambia yeye issue yake kubwa ni kushika simu. Wewe mtazamaji pale, sijui jua kwamba issue yako kubwa wewe ni nini unapoamka tu mara ya kwanza. Unaweza kudondosha comment yako kupitia kurasa zetu za Instagram pamoja na Facebook pale. Tutapita na comment zako pia, tutajua wewe issue gani ambayo inakuwa ya kwanza kabisa kuifanya pale unapoamka. Bana, wewe brother umeniacha hoi kidogo kwa sababu unajua baby yupo na baby bila Mungu wako pia sidhani kama ungempata. Kwa nini yani bado unanipa sintofahamu? Kwa sababu wenzako kidogo majibu yao yameniridhisha na yamenifanya kidogo nimekuwa yani sina doubt na wao sana.
Kimsingi ni kwamba sio kwamba namsahau Mwenyezi Mungu kwa sababu nakuwa nikishika simu baada ya kuwa nimetoka usingizini. Lakini najua kabla sijalala lazima nisali kwanza. Kwa hiyo ninaposali muda huo nakuwa najua kabisa kwamba baada ya muda fulani lazima niende kanisani. Kwa sala za asubuhi nitasali nikiwa wapi? Kanisani.
Alafu isitoshe lazima nianze na simu kwanza kabla sijaingia bafuni kuoga, nijue fulani nani kanitafuta, nilikuwa na mchongo na fulani, lazima nijue nini kimeingia, nini kimetoka. Hivyo kidogo ndo naingia kanisani
Ni jambo zuri kwa sababu pia unajua unapolala kuna vitu ambavyo vina happen masaa yale ambayo umelala, uko mbali, najua huishi na ndugu zako wote, si ndio? Kwa hiyo hapa inanishawishi kwamba wewe huwa ni mtu ambaye unaamka na simu kwa sababu unahisi kutakuwa na taarifa tofauti, maybe unaweza ukakutana nazo asubuhi kabla hujafanya kitu kingine. Unajua ndugu akiwa mbali pia unaweza ukaumwa akafanya nini, kwa hiyo huwa unawahi zile taarifa za asubuhi asubuhi, au sio?
kama kawaida.
Okay, haina noma sana. Sister, wewe kwa nini siwe ukiamka asubuhi ukashika simu yako, kwa nini iwe kuplay? Pia tunaona hapa mshikaji amesema kwamba anasali ndio, lakini issue kwanza yeye ni kushika simu. Wewe kwenye issue ya kuamka na kushika simu unaichukuliaje?
Inategemea kwa sababu siku hazilingani. Hata mimi naweza kuamka wakati mwingine kitu cha kwanza nikaangalia muda kwenye simu. Yeah, alafu ndo kaingia kwenye maombi. Kwa hiyo inategemea.
Ya, inakuwa umeamkia kushika simu.
Lakini siku nyingine mara zote napenda kuanza na kusali alafu simu baadaye, kwa sababu naamini kwamba nikianza kushika simu nitaingia kwenye mambo mengine alafu muda unaenda.
Ya, mambo ya WhatsApp, Facebook, Instagram.
Kila kitu. Kwa hiyo mimi napenda nishike simu pale nimemaliza kazi zangu zile za asubuhi, ili nikikata masaa matatu mawili naweza kushika simu nikachati vizuri, lakini nikianza ile dakika 10 naona kwangu hainitoshi. Ndio maana naanza na Mungu, namaliza yale mambo ya msingi alafu nashika simu.
Okay, blaza, kwa nini unaamka asubuhi tu unasali? Hii imekaaje kwako wewe? Kwa nini usishike simu pia?
Mwenyewe mimi hapa simu sina, ndo maana naamka kitu cha kwanza nasali.
Okay.
Kimaliza kusali najipiga maji naenda kazini.
Je, ikitokea kwa mfano ungekuwa na simu sasa unataka kunishawishi kwamba na wewe ina maana ingekuwa ndo kitu chako cha kwanza kufanya kama ungekuwa na simu, ina maana kwamba ingekuwa ndo kitu cha kwanza pia kukifanya wewe, si ndivyo?
Hamna.
Hapana. Kwa hiyo unafanya hivyo sio tu kwa sababu hauna simu, ila hata kama ungekuwa nayo pia ungeamkia kusali.
Yeah.
Okay, fine. Bana, mimi niwashukuru sana wadau wangu niliokuwa nao siku ya leo, niseme asante sana kwa time yenu.
Na sisi tunashukuru.
Thank you so much bro.
Shukrani sana.
I say mshikaji, asante sana.
Fresh tu.
Okay, poa. Kufikia hapa nitakuwa sina la ziada kabisa, mtazamaji wa WinWin. Mimi naitwa Elizabeth Charles, nilikuwa na watu hapa ambao nilikuwa nazungumza nao kuhusiana na mada yetu kuu ya leo. Je, ni kitu gani cha kwanza ambacho wewe unakifanya pale tu unapoamka? Drop your comment kupitia our YouTube channel pale WinWin, utatupata vizuri. Sina la ziada mpaka hapa, tukutane time nyingine pia.